Maana hapo haya ya Mzize. Ya Mzize bwana ilitikisa sana sababu kila mmoja alikuwa anaizungumza kivyake. Sema bana kijana kacheze mpira. By the way, mimi na respect sana biashara. Inapokuja swala la biashara, kila mmoja anavutia kwake. Kwa sababu ukiangalia pale utasikia oh, sijui meneja wake alikuwa anataka hivi, Yanga wanataka hivi, ila yeye mchezaji yupo katikati. Maanake hizi pande zote mbili zikicheza vibaya inaweza kupelekea mchezaji mpaka karibu karia yake au mambo yakawa tofauti. Lakini wa kuheshimiwa ni wenye mchezaji kwa maana ya Yanga ambao wana mkataba naye, sababu ulimsikia Madam Jasmine alivyosema kwamba alikuwa anapokea kiasi kidogo, lakini baadaye wakampandishia baada ya siku ya kumpambania na kiwango kizuri kuonekana. Lakini mwisho wa siku ni kwamba sasa hivi yupo kwenye kiwango bora zaidi. Mliona ile barua ya Esperance iliyokuwa inasambaa mtandaoni, akasema na hii Yanga wanaikataa, kwamba wakikataa na hii Yanga wana matatu. Dola milioni 1 tunazungumzia pesa ndefu, maanake kwenye bilioni 2 hivi na nukta tano sita saba. Umeona eh? Kwa ni thamani kubwa kweli kweli, na the way ambavyo anaendelea kucheza pia kwenye chani ndivyo ambavyo unaweza kuona ni kama vile thamani yake inaongezeka maradufu, kwa sababu kila anavyouasha sana mambo yanakaa vizuri. Ila good luck ni kwamba naambiwa kila kitu kimeshakaa sawa. Kwa hiyo baada ya chani kijana ataelekea huko sasa, akakipiga zake Warabuni, mambo yakawe vipi huko, ataenda kuona lakini anaenda kwenye miongoni mwa ligi ambazo sio haba, ni nzuri Ya, lakini ni kwenye timu pia kubwa barani Afrika ambayo kimsingi kwenye top 4 inaishi kwenye top 5, si ndio bana?
Challenge.
Yes, iko hivyo. Lakini kuhusiana na sakata zima la ofa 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 ambalo Yanga walikuwa wanaendelea nalo, kumbe bana ilikuwa ni swala zima la mkataba mpya na wa udhamini, mkataba mpya wa udhamini ambapo wananchi bana leo wametwanga dili nono wanakwambia, ambapo klabu ya Yanga imeingia mkataba wa miaka 3 na kampuni ya kubashiri ya SportPesa, mkataba ambao una thamani ya shilingi bilioni 21.7 ambao unadumu ama wenye ukomo wa miaka 3. Shilingi bilioni 21.7 pesa hizo, umeona hayo? Alafu inadumu kwa miaka 3, maana yake kwa mwaka Yanga inadhaminiwa kwa thamani ya bilioni 7 hivi nukta kadhaa nukta mbili mbili tatu kwa mwaka mmoja. Unaona mambo hayo. Huu ni udhamini, mdhamini mkuu wa klabu SportPesa iko hivi. Kwa hiyo baada ya kusaini sasa Young Africans inakuwa tena ipo chini ya kampuni hiyo ya kubashiri, kwa maana kwenye pa hapa kifuani ataendelea kubaki yeye, wengine wote kwenye mabega. Juzi walisaini na mdhamini mwingine hapa bega la kushoto, naamini ataendelea kufanyaje kutafuta hela zaidi kwa ajili ya jua zikipatikana kama hivi zina save pia kwenye matumizi ya club na nini, kambi na kadhalika wakadhalika, na mishahara pia na vitu kama hivyo, si ndio?
Yeah.
Kwa bwana wananchi walichokuwa nakizungumzia kuhusiana na kitu kinaitwa udhamini kwa maana ya ofa ni swala zima la hii inayoitwa udhamini mpya. Da, leo kuna nini mheshimiwa? Uko sawa lakini?
Uko sawa mheshimiwa. Nakwambia kuna namna.
Kuna namna.
Yes, kuna namna.
Sawa bana. Bana chani bado inaendelea kulindima. Da, inaendelea kulindima kwa uzuri sana. Leo pia kimepigwa ambapo mchezo kati ya Afrika Kusini ama South Africa dhidi ya Guinea ulipigwa mapema na hivyo Afrika Kusini imechomoza na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Guinea. Magoli ya Neo Maema, mmoja kati ya wachezaji ambao wanatajwa Msimbazi baada ya Chani.
Ni moja kati ya wachezaji 7 ambao watatoka CHAN kwenda kwenye kikosi cha Simba. Neo Maema.
Akizungumza hivyo mheshimiwa, kuna taarifa ambayo nimeona katika chanzo kimoja cha habari ambacho ni cha kuaminika pia. Nasema mkataba umekamilika. Simba wamefanikiwa kuingia mkataba na kwa mkopo kwa mwaka mmoja.
Mkopo kabisa.
Mkopo.
Mkataba wa mkopo huo mheshimiwa.
Mheshimiwa, mwaka mmoja.
Sajili za Simba hizo.
Neo Maema.
Sajili za Simba.
Kutoka Mamelodi Sundowns.
Yeah, ndio huyo huyo.
Huyo. Unaona habari hapa kama dakika 15 zilizopita. Jambo limekamilika.
Jambo limekamilika. Kwa hiyo ni kijana ambaye kimsingi ni talented. Ni moja kati ya viungo talented sana.
Kwa nini mkopo lakini?
Mkopo ndio.
Lakini ni mkataba mheshimiwa, mkataba ni mkataba.
Kidogo lakini ukiwa wa mkopo bwana kidogo. Mapokeo kwa mfano mimi shabiki. Namna
kwamba haujisikii, yani ukichukua mchezaji wa mkopo
ndio maana yake unamchukua kwa mfumo wa mkopo, kuna kitu yani.
Hapana.
Hata ni makubaliano mheshimiwa.
Ni makubaliano. Maana ya mkopo ni kwamba
Simba analipa nusu na wale wanalipa nusu, ndio
makubaliano tu. Unaweza kumchukua kwa mkopo na ukalipa kila kitu kwa maana ya mshahara. Ila maana ya kuchukua mchezaji kwa mkopo, aidha kuna mawili. Klabu ambayo inamiliki haitaki kumwachia kwa wakati huo, ila tu inapunguza idadi ya wachezaji kikosini kwa sababu aidha ya kukosa nafasi, ila bado inamtaka, haitaki kumwachia ila hana nafasi. Ama klabu ambayo inamhitaji haina uwezo wa kumnunua, kwa hiyo wanachotaka muwape kwa mkopo, sababu kwenda kununua mchezaji Mamelodi ni kazi kubwa, ni pesa nyingi inahitajika. Huo mkataba wa mwaka mmoja alobakiza pale, sijui ni miaka mingapi amebakiza, ni gharama kubwa kwa maana ya kurenew kuliko ambavyo ungemtaka kwa mkopo, wewe ukahusika tu na masuala ya vibali vya kazi pamoja na gharama zake za maisha, ikiwa ni pamoja na sehemu ya mshahara kama ambavyo mtakubaliana.
Kwa hiyo mchezaji kutolewa kwa mkopo haimaanishi klabu inayomhitaji kwamba haina pesa.
Ni haina uhitaji naye kwa wakati huo.
Klabu ambayo inamhitaji kwamba haina pesa.
Haimaanishi hivyo.
Haiwezi kumaanisha moja kwa moja. Kwa mfano, kuna wachezaji wengi wanatoka kwenye vilabu vikubwa. Sio kwa sababu vilabu vikubwa haviwahitaji. Vinawahitaji, ila vyenyewe tu vinataka kufanya nini? Kupunguza idadi ya wachezaji kikosini na kupunguza mzigo wa gharama kwa gharamikia kwa maana ya kambi nini na nini. Kwa hiyo ikimpunguza maana yake imepunguza kikosi. Ila kusema kwamba inayomhitaji haina pesa, sometimes yes, kwa sababu ya kushindwa kumnunua, kushindwa dau. Imagine mchezaji ana miaka miwili au mitatu kwenye klabu, alafu klabu ambayo ni ya kawaida tu, sio rahisi. Let's say klabu kutoka labda Mashujaa inaweza kununua mchezaji Simba ambaye ana miaka miwili imesalia, sio rahisi. Umeona? Sio rahisi na hawezi kuriski hivyo kwa mchezaji ambaye anakaa benchi. Japokuwa anaweza kawasaidia kwa upande wao. Lakini watakachohitaji kitu cha kwanza ni kuomba kwa mkopo. Kama itakubalika watamchukua, lakini wakiona ni mbinde wanaendelea na maisha yao mengine, sio lazima wampate mchezaji. Kwa bana leo
mheshimiwa, na hapa wanasema kwamba hadi mwisho wa msimu huu baada ya mashindano ya kumalizika CHAN atajiunga na
kambi. Yes. Yeah.
Iko Misri.
Iko Misri. Sikia ni kuna wachezaji 7 pale unaambiwa ambao watajiunga na kambi, wakiwepo wale wengine watatu ama wanne wa Simba ambao ndo akina Kagoma, Hamza, Kapombe, mwingine nani mheshimiwa? Wachezaji kama wanne au watatu hivi ambao wapo. Kwa hiyo na kuna wengine sasa ikiwepo Maema na wengine hivyo wanatoka chani wanaenda huko. Sasa hao wengine ni swala la kutazama, kwa sababu naambiwa Simba inahitaji pia kiungo wakati mmoja ambaye atasaidizana na Yusuf Kagoma. Yua Kagoma kwa mfano juzi alipata kashikashi uwanjani pale na nini bila kutolewa, na umeona mchezo wa juzi Stars ilianza bila Kagoma, ikaanza na Hamza ambaye ni beki kimsingi.
Ule Maema si kiungo wakati?
Ni kiungo wa ushambuliaji. Kiungo mshambuliaji ambaye ni captain pia wa Afrika Kusini. Kwa hiyo amepiga goli dakika ya 10.
Likisawazishwa na Musa Moise Kamara wa Guinea dakika 37 kabla ya Katumela dakika ya 54 kuhitimisha ushindi ama.